Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya sintofahamu kuendelea baina ya klabu ya Simba na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na udhamini wa GSM, swala ambalo lilikuwa likiendelea ni kwamba Simba walikuwa wakikataa kuhusiana kwamba kuvaa logo ya GSM kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, lakini pia fahamu kwamba Simba waligoma kuongea na waandishi wa habari baada ya kufika na kukuta kwamba kuna logo ya GSM, huku wao wakisema kwamba udhamini huo wa GSM au mkataba wa GSM na TFF hawaufahamu, kwani wao hakuna kitu chochote ambacho wanakijua kuhusiana na mkataba huo. Sasa maswali yakawa ni mengi kwamba je, Simba watagomea mchezo wa siku ya kesho kwa sababu uwanjani kwenye bench kulikuwa na tayari na mastika ambayo waliyaweka, yani sehemu ambayo Simba watakaa kuna logo ya GSM. Sasa baadaye Simba wakatoa taarifa kwamba siku ya kesho hawatoshuka uwanjani kama hizo logo za GSM zitaendelea kuwepo, kwani mkataba huo wao hawaelewi chochote. Sasa kumbukumbu zikawa zinakuja sasa kwamba kwenye mchezo uliopita ule swala la Yanga kugomea muda kwamba mechi inabidi ichezwe saa 10, nyinyi mnaipeleka saa 1. Swala hilo tukaona mechi inahairishwa. Sasa mchezo wa siku ya kesho tukawa tunaona kwamba nao unaweza ukahairishwa, lakini watu wanasema kwamba mkubwa ni mkubwa, mtu ambaye anajua sheria jua kwamba anajua sheria. Klabu ya Simba walikuwa tayari washaangalia sheria kwamba mdhamini mwenza hawezi kuwekwa kwenye jezi kwa sheria ambazo zipo kwenye ligi yetu. Hivyo Simba walichokuwa wanafuata ni sheria tu. Sasa hatimaye baada ya muda kidogo tu, sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wamewasikiliza Simba na wametoa mabango yote ya GSM na wamerekebisha upya kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unaona picha hizo zinaondolewa za GSM na kuwekwa logo ya NBC Premier League. Bwana, Simba ni Simba, Simba nayo ina ukubwa wake bwana. Watu wanakwambia hivyo, mambo yapo hivyo bwana, watu wanafuata sheria. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya kitu cha namna hii kutokea kwenye soka la hapa Tanzania? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.